Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Umoja TV, hili ni eneo la uwanja wa ndege wa zamani hapa mkoani Mbeya, na kama ambavyo unatazama hapa, zamani ndege zilikuwa zinatua na kuondoka kabla ya kujengwa kwa uwanja mpya wa kimataifa wa Songwe. Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa neema kwa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga hapa jijini Mbeya, pale ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli alipoamua kulitoa eneo hili kwa ajili ya wafanyabiashara baada ya kubadilisha matumizi yake kutoka kwenye uwanja wa ndege mpaka kuwa soko, eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Siku chache baadaye, serikali ya mkoa wa Mbeya ikiongozwa na halmashauri ya jiji la Mbeya ilianza utekelezaji wa agizo hilo kwa kuja hapa na kujenga vibanda na kuruhusu wafanyabiashara waanze kufanya biashara. Lakini hivi sasa kama ambavyo unatazama, Umoja TV imefika eneo hili na kukuta hakuna kabisa wafanyabiashara, ama wafanyabiashara waliopo ni wa kuhesabu, na wao wanasema wafanyabiashara wengine wamekimbia sababu hakuna mzunguko wa biashara. Ukifika eneo hili wafanyabiashara wanasema changamoto bado ni kubwa, kwa sababu hakuna vile vitu ambavyo vinaweza kusababisha uwepo wa wateja ambao watakuja kuwaungisha biashara zao eneo hili. Pengine mamlaka zinazohusika, nikimaanisha halmashauri ya jiji la Mbeya, inazungumziaje hatua hii?
Kwa majina naitwa Sadi Mtambuli, ni mchumi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Na kwa soko hili la eneo ambalo liko pale uwanja wa ndege wa zamani ambalo tunaliita soko la machinga. Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutupatia eneo hilo kwa ajili ya shughuli mahususi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Na pia tunamshukuru sana Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliwasilisha hiyo hoja kwa Mheshimiwa Rais na hadi alikuja akalitoa. Na sisi kama halmashauri tunasema kwamba lile eneo ni la muhimu sana, na tumeshaanza kupeleka miundombinu pale mbalimbali. Mfano hiyo miundombinu, tuna mabanda pale matatu makubwa yenye uwezo wa kuchukua watu 120 hivi kwa kila banda, na tumejenga pale choo kizuri kabisa cha kisasa, lakini pia tuna barabara tumeitengeneza ambayo inapitia karibu na shule ile ya Samora na inatokea kwenye mtaa wa Block T. Na malengo yetu makubwa ni kwamba kwenye eneo lile pale kwamba baadhi ya ruti za hizi gari zinazozunguka hapa mjini za abiria, daladala pamoja na costa kwa ujumla wake, ziwe zinapita kwenye lile eneo, na kufanya hivyo itachangamsha sana eneo lile. Lakini pia tuwashukuru sana wananchi kwa mwitikio mkubwa ambao wameonyesha kwa kujitokeza kwenda kufanya biashara kwenye eneo lile. Na kuna vibanda pale vilitengenezwa vinafika 7,864 hivi vibanda ambavyo vimeshatengenezwa pale na vipo. Sasa shida ambayo tumekutana nayo kama halmashauri na wafanyabiashara kwa ujumla ni kutokana na kipande kile cha upande kutokea mataa. Kuna sehemu ambako maji huwa yanakaa mengi pale, na hiyo hali ndio iliyosababisha mpaka sasa hivi gari hizi za abiria zisiweze kupita kule, na hicho ndio kilikuwa kilio kikubwa cha wafanyabiashara wakitaka kwamba gari zipite kule. Lakini pia wale wenzetu wamiliki wa vyombo vya usafiri hivi Costa pamoja na daladala kwa ujumla, na hata waendesha hayo magari wamesema kwamba ili waweze kupita kule vizuri, ni vyema kile kipande pale kiweze kurekebishika cha kutoka eneo lile la mataa. Sasa kama halmashauri na serikali kwa ujumla, kuna hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa.
Za kutengeneza mtaro mkubwa kutoka kwenye ile eneo ambao unapeleka maji kwenye mto Ilolo. Sasa kwa bahati mbaya sana hiyo kazi haijakamilika. Kuna kampuni moja ya Kichina inaitwa Chinese Sevens Group ambayo ndio inatekeleza huo mradi kwa sasa hivi, na hasa ukizingatia mvua hizi zimekuwa nyingi, hawajaweza kukamilisha huo mradi, na tumejaribu kuzungumza na wao, hivi karibuni watarudi site ili waweze kukamilisha. Kwa hiyo watakapokuwa wamekamilisha hiyo mtaro unaoondoa maji mengi yanayotoka kwenye kata ya Iyela, kwa maana ya mitaa ile ya ofisi wa kata kule na mahakama ile ya mwanzo, basi kile kipande sasa kitaweza kutengenezeka na magari yataweza kupita kwa urahisi. Mimi nitoe rai kwa wafanyabiashara wadogo wadogo katika jiji hili la Mbeya, hasa maeneo hayo ya Mwanjelwa, Sido, Kabwe na Soweto Soweto na pengine hata haya maeneo ya Windini. Sisi kama halmashauri tuna mipango mikubwa sana juu ya lile eneo, kwa sababu kwenye lile eneo kuna ekari zinazofika 121. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana, na maendelezo yake yatakuwa yanaenda kwa hatua moja, na kwenye hatua hizo kuna miradi ambayo tutaitekeleza kwa haraka, lakini mingine tutaenda kadri tunavyopata fedha na kuiwekea kwenye mipango ya halmashauri kwa maana ya budget. Sasa mipango ya muda mfupi tuliokuwa tumeanza ni kutengeneza ile miundombinu ambayo itawawezesha wafanyabiashara kwenda kukaa kwenye maeneo hayo. Lakini pia kwa mfano hiyo barabara inayopita huko tumeweza kuitengeneza, lakini kuna miundombinu mingine. Ukienda kule mwishoni kabisa mwa uwanja wa ndege kwenye mtaa ule wa Pambogo tunajenga shule kule, lakini mitaa ile ile pia tutajenga kituo cha afya kikubwa kabisa, kwa sababu tunajua kwenye kata hiyo hatuna kituo cha afya. Lakini kwenye eneo hilo la uwanja wa ndege pamoja na eneo hilo la Machinga tumesema kwamba tutajenga kituo kikubwa cha mabasi. Sasa hivi tuna kituo chetu ambacho kipo katika kata ya Sisimba, na hicho kituo kina ukubwa kama wa ekari moja. Kwa hivyo hakitoshelezi mahitaji ya sasa hivi ya mabasi. Tuna mabasi zaidi ya 70 yale ambayo yanaenda kwenye mikoa mbalimbali, lakini pia tuna magari madogo madogo na shughuli nyingi za kibiashara. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni dogo sana. Kwa hiyo tutahamishia, tuna ekari kama 20 zimetengwa kwenye eneo pale la uwanja wa ndege karibu kabisa na eneo la Machinga ambalo litatumika kwa ajili ya ujenzi wa stendi kubwa ya mabasi. Na kuanzia mwezi wa 7 sisi halmashauri tumeshatenga shilingi milioni 800, ipo kwenye budget na imeshaidhinishwa, na hiyo fedha tutaitumia mapema iwezekanavyo. Kwa hivyo mwaka ujao, kwa maana kipindi cha kuanzia mwezi wa 7 2020 hadi mwezi wa 6 2021 tutakuwa tuna kazi kubwa ya ujenzi, na milioni 800 haitatosha kujenga stendi yote, lakini tutaanza kujenga miundombinu ya awali angalau sasa tuhamishe mabasi kutoka eneo hili la Sisimba ziweze kwenda pale na shughuli za kibiashara ziweze kuendelea. Tunasema hatuwezi tukasubiria mpaka tupate bilioni 8, bilioni 9 za ujenzi, lakini kiasi chochote tulichokuwa nacho tuanze na shughuli zianze, alafu tutaendelea kujenga polepole na tutafika hatua ya kukamilisha. Lakini tuna eneo ambalo litakuwa la michezo kwa ajili ya watoto na hata watu wazima, recreational area. Lakini pia tutakuwa na stendi ya daladala karibu kabisa na eneo lile la Wamachinga. Kwa hivyo tuna mipango mizuri mikubwa ambayo itakuja kwenye eneo lile pale, na utekelezaji wake utaenda kwa hatua, kwa sababu miradi hiyo yote inahitaji fedha. Mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kama nilivyotoka kuzungumza kwamba kwa sasa hivi watu wanaweza wakaona lile eneo pengine ni halitakuwa na faida au halitakuwa lenye kuwaletea manufaa makubwa na shughuli nyingi, lakini mimi niwaambie kadiri siku zinavyoenda ile sehemu litakuja kuwa la muhimu sana, na wajitokeze kuendelea kufanya biashara kwenye eneo lile, kwa sababu itafika kipindi tukijenga stendi pale, tukawa na eneo la michezo, tukawa na stendi ndogo ya magari ya daladala, na magari haya yote yakawa yanapita kwenye lile eneo, mtu asije akajilaumu.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.